Tu ndio kwenye ugumu upo, na kuandika nyimbo pia ni kitu kigumu sana, na inabidi mtu kae chini ufikirie, so inakutake time sana kuwaza ili upate kitu kizuri na ufikirie uandike kitu kizuri ili watu wakuje wakakipenda ukisha kuuachia huo wimbo. Yeah, nawaza ndo hicho brother, nika explain hapo. Yeah, najua watu wataelewa kwa sababu mziki is not his brother. Yeah, ni hivyo.
Kweli kabisa mziki ni kazi na inatakiwa kupambana, kwa maana unakubalika na watu wengi ambao wanafuatilia music ya hapa Sweden, na yani music ya aina ya Afro unakubalika sana na watazamaji na watu ambao wanafuatilia sana sana. Nina taarifa kuwa mmeamua kuungana vijana na kuanza kundi ambalo ni la vijana wenye kuwa serious na kutaka maendeleo ya vijana wanaoishi hapa Sweden. Hivi unaweza kutuambia ni jina gani kundi lenu linaitwa na linahusiana na nini na ni vijana wa aina gani, aidha ni watu wa aina gani wanahitajika kwenye kundi?
Yeah brother, ndo hivyo. Yeah, tumefungua kundi brother, tumefungua kundi. Sisi ni wa vijana hapa Sweden, na lazima kama mahali vijana wapo ni lazima pionekane activity fulani kunafanyika, unaona, na that's why tumefungula ile kundi, uko unaona. So jina la kundi ni Youth Revival, so inamaanisha uamsho wa vijana. So unajua watu ambao tunahitaji kwenye group, tunahitaji kila mtu, kila kijana tunamhitaji kwenye group. So awe tu kijana ambaye ako serious na anajua nini inatakiwa kijana afanye, wala maendeleo ya vijana ni nini, unaona vile vyote, unaona inatakiwa ule mtu akuwe na zile idea. So akikuwa na zile idea, najua iko easy sana kujoin na sisi, na najua unajua kuja kwenye group yetu, yani wewe ni mmojawapo ambaye unakuja kutushika mkono na kushika wengine vijana mkono Sweden, ili tufike sehemu gisi wengine wanafanya katika manchi zingine huko. Ukiangalia Marekani wana activity nyingi sana, why sisi hapa Sweden hapionekani hata activity moja ambayo vijana wanafanya? So that's why na sisi tumekuja na ile idea kusema vijana tuamuke na tushimame na tuoneshe kama na sisi tunaweza, wala tunaweza tukafanya jinsi wengine wanafanya, unaona. So ndo hivyo brother. Yeah. So na umri tunaweza tukatia ni kama huko like 35 kushuka. Yeah, unakaribishwa kwenye kundi kwa sababu 35 kunaweza kuwa watu wazima, yeah, ambaye anaweza kupatia shauri fulani kama kijana. Yeah. Hatutaki maybe ndo kusema like wakuzidi hapo, but 35 kushuka. Yeah, na yeah, ni hivyo bros, ni hivyo kabisa. Najua hiyo itakuwa imeeleweka na kila mtu ataelewa kabisa. Yeah, ndo hivyo. Kila mtu anakaribishwa kabisa, kila mtu anakaribishwa.
Sana mimi mwenyewe nimependezwa na kitu kama hicho, na huenda na mimi ningependa niwe mmoja kati ya wanamemba wa kundi yenu. Huwezi kujua. Kwa maana ni kitu ambacho kinawafanya vijana wawe pamoja na kujaribu kufikiria vitu tofauti tofauti. Vipi na wewe unanitazama kwa sasa hivi, ungependa kujiunga na kundi hilo? Nahisi ni chaguo nzuri na kitu kizuri ambacho kinaleta maendeleo. Sweden Boy, najua mashabiki zako wengi ni wa kike, ndio maana kama vile najibana bana, sitaki kuuliza, ila hakuna jinsi, mashabiki wangependa wajue, na ndio maana siwezi kuacha kuuliza hili swali. Hivi Sweden Boy upo kwenye mahusiano? Kuna watu wanafanya challenges zako, ila hatujawahi kujua hivi ni nani unatoka naye. Vipi, tuambie kuhusu hilo, kuhusiana na mahusiano yako.
Ah, brother, maswali yako magumu sana. Yeah. Bro, yeah, wasapoti wangu wengi sana ni wanawake na mimi na appreciate sana wanawake. Na appreciate sana. Pia nawapenda sana, unaona, kwa sababu mimi naheshimu sana wanawake, pia naheshimu mtu ambaye ananifanyia challenge.
Yeah, hao wahaji mimi naheshimu sana. Unajua kushuti tu nyimbo yako sio rahisi. Unajua mtu ambaye anashutia Diamond wala anashutia Alikiba alafu na wakuja kushutia nyimbo, yani kitu kabisa ni ile ni love moya ya ambayo mimi siwezi nikaelezea hapa brother. Yeah, ndio hivyo. Na waendelee kunisupport, waendelee kunisupport tu, mimi sitachoka kuwapigania, najua nitawapigania. Yeah, ndio hivyo brother. Yeah, mimi nawapenda sana wote ambao wananifanyia challenge. Yeah, ndio hivyo brother. Kuhusu mahusiano bro, yeah, niko kwenye mahusiano but hiyo ni kitu yangu ya private sana. Yeah, mimi sijawahi kuweka mahusiano yangu nje tangu mimi nianze kupendana. Sijawahi brother. Hicho ni kitu cha private. Yeah, ndio hivyo brother. Najua hapo utakuwa umenielewa kwa sababu ninyi watangazaji mna vitu vingi sana.
Naam, ndugu watazamaji, Sweden Boy yupo kwenye mahusiano, ila ni mahusiano ambayo sisi hatutaki kujua yanahusiana na nini, ni ya kwake mwenyewe, ni mahusiano ambayo yako private, so hakuna shida hiyo hapo, ni ya kwake, tunamwachia Sweden Boy yeye mwenyewe. So nina challenge ambayo nataka hapa tuifanye mimi na wewe. Nitakuuliza kitu and then utachagua. I mean, nitakuwekea chaguo ambazo unatakiwa uchague moja kati ya hizi chaguo mbili. Hivi kucheza game aidha kutazama movie, ni kitu gani hapo unaweza kuchagua?
Kucheza game ama kutazama movie? Mimi naweza kuchagua kucheza game sababu mimi napenda michezo.
Wow.
Napenda michezo sana, naweza nikachagua kucheza game. Yeah, na chill home, so PlayStation napenda sana kucheza. Naweza nikasema hivyo. Yeah, kabisa.
Hapo hapo kwenye michezo, hivi ningetaka kujua kati ya Barcelona wazee wa Visca Barca Visca Catalunya na Real Madrid wazee wa Hala Madrid, hivi hapo utaenda upande gani kwenye hizi mbili?
Okay. Yeah, you know bro, you know. Mi ni Barcelona man. So Barcelona na Madrid, mimi nachagua Barcelona kwa sababu sasa hivi tunachinja watu sana. Kuna ma 7, kuna ma 5 huko, so wewe mwenyewe unaona. Yeah, ni hivyo brother. Barcelona.
Vipi Sweden Boy, unawaambiaje mashabiki zao ambao wanakufuatilia sasa hivi kwenye Mifa TV?
Yeah, my brother. Mimi kitu ambacho naweza nikaambia watu ambao wananitazama wala mashabiki wangu, kitu kikubwa nawaambia, nawashukuru sana, pia nawapenda kwa support yao, kwa sababu mimi ndo naeneza mwaka hivi kwenye muziki, but wana show love na mimi nikitoa muziki wanaupokea, mabadiliko inakuwa, naona gisi vitu vina change, hata viewers gisi ngoma ya kwanza ilikuwa na ya pili kwenda napanda, mashabiki pia wanaongezeka. Ya mimi nasema nawashukuru sana, pia waendelee kunisupport, wasiache kunisupport kwa sababu mimi lengo langu mimi nifike mbali na hapa Sweden pia napenda ipo siku waseme pilitoka msanii hapa Sweden ambao wao wametokea kumsupport. Ndio lengo langu kubwa hilo. So najua mimi naweza nikawaahidi sitawaangusha. Yeah. Waendelee tu kunishika mkono na kunipambania pia. Ndio hivyo. Pia na appreciate sana love yao, napenda sana. Yeah. Ndio hivyo guys. Napenda sana. Pia na appreciate.